Faida 5%, na 5% hii kumbuka, kizazi cha nne una watu 256. Kwa lugha fupi tu tukiweka mfano tutasema kwamba akiweka kila mmoja 100,000 utapata faida ya 5% ya 100,000 ambao ni shilingi 5,000. Sasa chukua 5,000 piga mara wale watu 256 utapata 1,280,000 ndani ya huo muda ambao wamewekeza wao, na mawekezo yote ndani ya siku 15 mpaka siku 20. Kwa hiyo ukijiingiza kwenye hii fursa unaweza kuona kila mwezi kama umeamua kufanya hii network marketing part au kualika watu, unaweza ukajiwekea zaidi ya 1,500,000 mpaka milioni 15 kama utakuwa serious kufanya hii biashara, kufanya hii fursa, kwa sababu hii sio biashara. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa mno kwa wale wanaona mbali. Kuna bonus nyingine tunaita leadership bonus, ambayo ni bonus anayopewa kiongozi. Kwenye huu mfumo, ili uweze kuwa kiongozi au leader, inabidi uwe na watu 12 wasiopungua 12 ambao umewaalika wewe binafsi, wamejiunga kwa kutumia jina lako, na watu hawa 12 wawe na deposit au wawe na wametoa mchango usiopungua $100 kila mmoja. Ukishaweza kufikia hivyo, kutimiza hicho kigezo, utapewa basi leadership bonus ambayo ni 7% itaongezeka kwenye kizazi chako cha kwanza. Kizazi cha kwanza kina 2%, ila ukiwa leader utapewa 7% kwenye kizazi chako cha kwanza. Kwa hiyo utatengeneza 7% kizazi cha kwanza kama leader, na hapo ndipo penye pesa kubwa endapo utaamua kuifanya ikawa serious. Basi kumbuka hizi bonus utalipwa kila mtu anapotoa mchango. Yaani kila memba wako akijisajili akatoa mchango, utatumiwa email kwamba umepokea percent fulani, umepokea kiasi fulani, umepokea kiasi fulani kutokana na wekezo yule mtu alioliweka. Kwa hiyo unaweza ukafikiria ukawa na watu 250 kila siku tu utapokea email umepata kiasi fulani. Basi tuseme kwamba pesa zetu wanachama zinazunguka kwetu wenyewe, wala haziendi kwa mtu mmoja kama makampuni mengi yanavyofanya. Tunachukua fedha mikononi tunapeleka kwa kampuni, mmiliki mmoja ambaye hatumjui mtandaoni. Hapana, hapa pesa zetu zinazunguka ndani ya wanachama, wala sio kwa mmiliki wala sio kwa admin. Pia tunasema Community Reserve Fund CRF. Huu ni mfuko ambao kila mwanachama wa zile package tatu za juu, Kickstarter, Optimizer na Maximizer, anatakiwa achangie. Anapotoa msaada anatakiwa achangie CRF ili basi aweze kutoa fedha yake au mchango wake, tunaita receive assistance, ndani ya masaa 48 baada ya kuomba msaada. Kwa hiyo hii CRF yenyewe imekaa pale kuhakikisha kila mtu anapata msaada ndani ya masaa 48, hata kama system hakuna mtu anayetoa msaada wakati huo, ila wewe uweze kupata msaada ukihitaji. Pia kama kuna memba mpya anataka kutoa msaada lakini ndani ya masaa 48 hakuna mtu anayetaka kupokea msaada, basi ile msaada wake itabidi uende kwenye CRF ili kuhakikisha kwamba system inafanya kazi bila kustop, yani non-stop. Pia tunasema hii sio kampuni wala hakuna riba, bali ni michango yetu tunazungushiana wenyewe. Kifupi, utoacho leo ndio atakachopokea mwingine, ila basi baada ya muda fulani wewe utakachokiomba ndicho atakachokitoa mwingine siku hiyo. Kama sio yeye, basi CRF itatoa siku hiyo. Basi tunasema kwamba CRF inavyozidi kuwa kubwa, kuna mpango madhubuti wameweka hawa waasisi ambao ni kuitransform hii project iwe kama ushirikiano project, ambao ushirikiano huu utakuwa unawekeza katika sehemu mbalimbali, kwa sababu tunaamini mfuko utakuwa mkubwa.
Nakumbuka tunawekeza katika Bitcoin na Bitcoin price inapanda karibia kila siku, kwa hiyo ule mfuko utakuwa mkubwa. Basi wamiliki wameileta hii fursa na kusema kwamba haitakuwa kwao kama wamiliki, bali kila mtu au kila memba atakuwa ni mmiliki wa hii fursa, kwa maana kwamba katika mawekezo ya CRF yanayofanyika karibia kila memba atapata faida katika huu mfuko. Mfano sasa, CRF imekuwa kubwa, tukadiscuss member, tukaamua labda tujenge labda hoteli au tuwekeze sehemu fulani. Ile faida inayopatikana basi itagawanywa equally kwa kila memba. Kama kila memba atapata $1,000, basi itakuwa ni kwa wote. Hivyo Wealthrising ni platform ya wanachama wote na itamilikiwa na kila mwanachama, na kila mwanachama atapata faida na kila faida itakwenda kwa kila mwanachama. Hii ndiyo sababu tunasema kwamba Wealthrising ni sehemu salama ya kuweka fedha yako. Basi kwa nini ujiunge Wealthrising sasa hivi ninavyokuambia? Kwa sababu chache zifuatazo. Kuna mabadiliko duniani ambayo yanatokea katika mfumo wa fedha, hususan cryptocurrency au fedha ya kidijitali, ambayo ukitaka uendane na mfumo wa dunia inabidi uanze kutumia na kuwekeza huko, kwa sababu ndiyo sehemu salama na rahisi zaidi. Kwa hiyo fursa imekuja inayotumia mfumo huu wa digital currency, inabidi uanze kuutumia. Pia sababu ya pili kwa nini ujiunge Wealthrising sasa, tunasema unaweza ukajiongezea kipato chako mpaka 50% ndani ya mwezi mmoja bila kuunga mtu yoyote. Hujafanya kazi yoyote, umeamua tu ni deposit 500,000 yangu, mwisho wa mwezi unachukua 750,000. Je, kuna fursa nyingine rahisi kama hiyo? Tena hapo hujamuunga mtu wala hujaenda kufanya chochote, ni umekaa ndani, umeweka, umetoa mchango wa kiasi fulani, mwisho wa siku, mwisho wa mwezi, mwisho wa siku 30 unapokea faida na kikubwa tena zaidi ya kile ulichokitoa. Pia tunasema uko sehemu sahihi na muda sahihi. Hii fursa imeanzishwa juzi juzi mwezi wa pili, haina hata wiki 3 tokea imeanzishwa. Kwa hiyo unaweza kuwahi na kujiunga mapema ili iwe rahisi kama utaamua kufanya network marketing, kuwaongea na watu na kuwaelezea watu wakavutiwa zaidi kuliko utakapochelewa ukakuta wale waliokuwa unatakiwa waeleze wewe washaelezwa na watu wengine. Namba 4 tunasema hakuna jambo gumu, ni wewe mwenyewe uamue kulifanya gumu. Niseme kwamba tahadhari ni kwamba ili ushiriki katika Wealthrising unahitaji utumie fedha zilizopo katika mfumo wa Bitcoin. Mfumo huu ni rahisi na wahitaji, kama unahitaji maelezo zaidi tutaunda grupu na tuna grupu la WhatsApp ambalo tunatoa mafunzo, na pia mbeleni tutakuwa tuna seminars za ana kwa ana ambazo zitatuwezesha kufundishana Bitcoin ni nini, utawekezaje na utapata faida vipi. Kwa ufupi tu, kumezuka makampuni mengi mtandaoni ya kitapeli yanaahidi profit kubwa, 10%, 20, 50, 200, 1,000, 10,000, lakini wengi wao wanawekeza kule huishia kulia, kwani hawakupata chochote walichokidhani na kuishia kupoteza mitaji yao mikubwa ambao wangefanya vitu vingine vya maana. Ila Wealthrising hii imeanzishwa kudumu, ndio maana ina sheria na masharti yake, na unapovunja yale sheria na masharti yale lazima either uwe terminated, yani uondolewe katika system yetu, kwa sababu hatutaki watu waongo. Mfano, ukasubmit malipo feki lazima utolewe. Ukaunda akaunti mbili zinazofuatana, yani